Kwa kipindi cha wiki moja ijayo, wizara mbalimbali zilizogawanywa kulingana na utendakazi wao zitaelezea mikakati maalum ambayo zitatumia kuwahudumia Wakenya. Zamu ya kwanza ilikuwa ya Wizara ya Viwanda, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mazingira pamoja na Wizara ya Kilimo. Kwa kipindi cha mwezi mmoja, Wizara ya Mazingira imezongwa na maswali baada ya uwindaji haramu kuwafumania. Kufikia sasa vifaru 18 na ndovu 51 wameuawa na wawindaji haramu.
As of last Friday, we had received 400 million shillings to beef up not only their equipment, their surveillance. We are also increasing the number of rangers on the ground.
Wizara ya Ardhi iliyowakilishwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo, Mariam El Maawy, imetupilia mbali madai kwamba mzozo kati ya wizara hiyo na Tume ya Ardhi haijaathiri utendakazi wake. Kulingana na wizara hiyo, tayari imetoa hati miliki 139,000 huku ikitarajia kutoa hati milioni 1 mwaka huu.
And let us remember that we are closing the gaps. We are closing the gaps on the perpetrators. It is not that easy as we go along for you to just take land and do whatever you wanted to do with it. So we are closing those gaps. So there are also those who are fighting us.
Wizara ya Kilimo ambayo pia imekuwa ikizongwa na mizozo inayotokana na kunyakuliwa kwa ardhi imetoa hakikisho kwamba iko na hati miliki za mashirika yote yaliyo chini ya wizara hiyo. Wizara hiyo pia imewahakikishia wakulima kwamba watatoa pembejeo kwa wakati ufaao.
All this has actually been handed over to the counties, and therefore any issue where there was a title that was not already secured by the ministry, the respective counties are following up with the Land Commission.
Wizara ya Viwanda ambayo imepewa wajibu wa kuvutia wawekezaji inatarajia kuzindua miradi ambayo itatoa ajira kwa Wakenya 200,000.
The role that we play as a ministry is one of facilitation. We want to make sure that the private sector succeeds, that we are able to attract investors into this country.
Wizara ya Madini, Wizara ya Miundo Msingi na Uchukuzi, Wizara ya Utalii na Wizara ya Mawasiliano zitajitosa kesho ugani kuelezea miradi zilizofanikisha kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita pamoja na mikakati itakayotumika kuendeleza huduma kwa Wakenya.